Kurasa za nyuma, lakini pia tutaangalia na michezo na burudani. Na hapa nina magazeti kede, nikianza na gazeti la Jambo Leo ukurasa wake mbele kabisa. Ni vita ya kisiasa ingia rasmi mradi basi ya haraka. Lakini habari nyingine nasema ukweli kuhusu familia ya Kikwete hadharani, TAKUKURU ya kunjua makucha. Bado ukurasa huu mbele gazeti la Jambo Leo kuna habari inasema serikali yatangaza kiama wamiliki maduka ya dawa, EWURA yashusha bei ya mafuta. Lakini habari nyingine inasema Magufuli amteua JK kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, darasa la 4 wapeta masomo ya sayansi. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo kwa mbele kabisa likiandika habari za kitaifa hapa. Nikijaribu kuangalia kurasa za ndani hapa kuna habari inasema ni vita ya kisiasa ambayo inasema mradi wa mabasi yaendayo kasi imeanza hata kabla haijaanza kufanya kazi, hali ya kutokuelewana imekuja, na hali hiyo imedhihirisha baada ya mwenyekiti wa Simon Group kukutana na waandishi wa habari na kulaani wanaohusisha familia ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete na mradi huo. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Jambo Leo, Magufuli amteua JK mkuu wa UDSM, darasa la 4 wapeta masomo ya sayansi. Lakini serikali yatangaza kiama ikiwa maduka ya madawa. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo, lakini ukurasa wake mbele likipambwa na habari inayosema ni vita ya kisiasa. Nikiweka kando gazeti hili la Jambo Leo nageukia gazeti la Mwananchi ukurasa wake mbele kabisa, Membe amkosoa Rais Magufuli, asema kiuhalisia halijapunguza baraza la mawaziri, lakini asema atake asitake lazima atakwenda nje. Ada ya shilingi milioni 60 ya peta yapata watetezi Dar es Salaam. Wajumbe wa kamati 18 za bunge watajwa, Ukawa wagomea uchaguzi. Korti yazuia nyumba 2000 kubomolewa, ya mkana Jakaya Kikwete. Ukurasa wa nje kabisa Mwananchi, lakini kurasa zake za ndani hapa nikiangalia japo kwa uchache, science juu Kiingereza hoi darasa la 4. Lakini habari nyingine nasema ndege ya Air Tanzania yafufuka yaanza safari. Mahakama yazuia bomoa Gongo la Mboto, Pugu pamoja na Ukonga. Ndivyo linavyoonekana basi gazeti la Mwananchi nikiyatizama kurasa zile ambazo zinaandika habari za kitaifa, hususan kurasa mbele kabisa ambayo ina habari inayopambwa kwa wino mweusi, Membe amkosoa Rais Magufuli. Nigeukie basi gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa wake mbele kabisa kuna habari inayosema Magufuli sitaacha kutumbua majipu, asisitiza atasafisha wabadhirifu wote, msafara wake watikisa Arusha na Kilimanjaro. Nape, kasi ya John Pombe Magufuli imemaliza upinzani. Pataka kina kabisa ukurasa wa 4. Lakini serikali yajadili sababu mbadala wa kinyama, acharanga mapanga wauaji watoweka. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Uhuru ukweli daima ukurasa wake mbele kabisa. Nikileka kando gazeti kia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele, Tundu Lissu kidedea kesi ya uchaguzi. Maajabu 6 ya Rais Magufuli ni pamoja na uteuzi wa Maswi Mbarawa, Dkt. Mpango wavunja rekodi, Mbowe amgomea Ndugai, Yanga Sports Club yapiga mtu mkono, lakini EWURA mafuta hazituathiri. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Tanzania Taifa. Mbele kabisa, askofu ataka Seif asibezwe, lakini asema uamuzi wake ni sahihi. Kiongozi huyo ashauri CCM, CUF waache kuonyeshana ubabe. Magufuli amteua JK kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ajifungua kichanga cha kilo 7.7 huko Singida. Kisena, familia ya Kikwete haihusiki ubinafsishaji wa UDA, wadau tiba asili wa mgomea waziri. Lakini habari nyingine hapa inasema wanafunzi 108,829 kurudia darasa la 4. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Majira, gazeti huru lile la kila siku, kurasa wake mbele kabisa. Na sasa nageukia gazeti la The Citizen kurasa wake kabisa, maswali kuhusiana na shilingi bilioni 90 juu ya mradi wa UDA. Lakini habari nyingine inasema washikadau pamoja mzia kuondolewa kwa mfumo wa GPA. Lakini Ukawa wakataa Mapendekezo ya kamati ya bunge juu ya kuundwa kwa kamati mpya ambazo ni zile 18 zilizoteuliwa au zilizoundwa na spika wa bunge Job Ndugai. Ndivyo linavyoonekana gazeti la The Citizen ukurasa wake mbele kabisa, habari kuu ikisema maswali juu ya shilingi bilioni 90 ya mradi wa UDA. Nigeukie basi kurasa za mwisho ambazo zinaandika habari kemkem za michezo na burudani, na hapa ninaanzia na gazeti la Jambo Leo kurasa inasema Yanga Fantastic yaicharaza Majimaji goli 5-0, yarejea kileleni, Tambwe yapiga hat-trick, Mkwasa bado na mhitaji Varo Stars, lakini Simba waanza kumpa raha Mayanja. Hapa kuna habari picha pia ikimuonyesha mwamuzi wakati John Fanuel akimpa Hamis Tambwe katika mchezo wa Yanga dhidi ya Majimaji hapo jana. Lakini ukurasa wa 23, Arsenal kinara kuingiza mapato duniani, Djokovic Serena mwendo mdundo Australian Open, Barcelona yanusa nusu fainali kwa Del Rey. Michezo na burudani, gazeti hili la Jambo Leo. Nikileka kando basi gazeti la Jambo Leo nageukia gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mwisho kabisa, Tambwe bwana weacha tu. Hapo kuna habari picha inaonyesha mshambuliaji wa Yanga Amissi Tambwe akiondoka uwanjani na mpira baada ya kufunga mabao matatu kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Maji Maji iliyopigwa kwenye uwanja wa Taifa. Kwa maana hiyo basi Yanga inarudi kileleni, lakini ikiwa na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Vita ya matajiri Yanga Simba dhidi ya Makabwela. Ukurasa wa mwisho mchezo na burudani Mwananchi. Lakini ukurasa wake wa 39 mshambuliaji Ajib ashusha pressure Simba, JKT Ruvu yataka pointi 25. Kapombe awatishia ngoma Kiza na Tambwe. Mwamuzi yashangaza watu ligi kuu, lakini safu ya ulinzi ya mliza Meja Mingange. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mwananchi. Na fursa basi kugeukia gazeti la Uhuru kweli daima, niangalie michezo na burudani hapa, ambayo inasema Tambwe apiga hat-trick Kili Marathon 2006 yazinduliwa Moshi, lakini Owen amponda Benteke. Hapa kuna habari picha pia ikionyesha mchezaji wa Majimaji Lugala Mapunda akibebwa na Machela kutolewa nje ya Yanga. Michezo na burudani ukurasa wa 22, Mayanja aanza kuchonga, lakini JKT Ruvu ya mchefua kocha Mkude ajilipua Simba, waamuzi waingia matatani, Tambwe yapiga la Uhuru ambalo ni kile ya mtu mkono, Tambwe yapiga hat-trick afika kupeta. Marathon 2016 azinduliwa Moshi Hall, viongozi Tefa kupeta. Rukin Show Porter vitani IBF. Hii inatokea huko nchini Uingereza kwenye kuhojiwa ni masuala yale ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu, huku pia akisisitiza hajawahi kupuuzia swala hilo. Michezo na burudani, gazeti la Tanzania Daima ambalo sasa nanipa pia fursa kugeukia gazeti la Majira. Michezo na burudani, Yanga yarudi kileleni, ndipo yanaandika magazeti karibia yote siku leo kuhusiana na habari ya Yanga, hususan kwa Tambwe apiga tatu na kufikisha mabao 13. Mayanja aanza majigambo Simba, ni baada ya kushinda mchezo wa pili mfululizo 2-0 dhidi ya JKT Ruvu. Lakini michezo na burudani Majira bado ukurasa wa mwisho kabisa, ukurasa wa 23 hapa kuna habari inasema Mkwasa hana taarifa za kustaafu Cannavaro timu ya taifa. Kilimanjaro Marathon 2016 yazinduliwa Moshi. Katibu Yanga sijaachia ngazi. Lakini sita, tamasha la Pasaka lisisahau kwaya, shindano la Miss Albino gumzo huko Mwanza, ndivyo linavyoandika gazeti la Majira ukurasa wake wa mwisho kabisa, michezo na burudani. Nikigeukia basi The Citizen ukurasa wake wa mwisho michezo na burudani, Yanga Sports Club yaenda kileleni kiaina. Lakini habari nyingine inasema Sri Lanka ya washinda Ireland katika mchezo ule wa michezo ya tennis ya magogo, lakini Cannavaro bado anatakiwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ndivyo linavyoandika gazeti la The Citizen michezo Na burudani, ambapo kufikia nukta hiyo basi mtazamaji, sina la ziada kwenye Yasemavyo Magazeti.